Yasmini na Terry ni wanandoa ambao ni watoto wawili, wote ni wa kiume na ni wakubwa kabisa, ila hawaishi hapa. Wawili hawa hawana furaha kabisa kwenye ndoa yao, cause Terry ni mrahibu wa unywaji pombe kupita kiasi, na jambo hilo la unywaji pombe kupita kiasi lilimfanya performance yake kwenye tendo la ndoa kushuka kama sio kuporomoka. Jambo hili lilizidi kukithiri sana mpaka mwamba kupiga kimoko inakuwa kama status ya WhatsApp ni sekunde 30, na akijitahidi sana dakika moja, na akifanikiwa kufanya hivyo, yani hapo inakuwa kama taarifa ya habari ya ITV mpaka kesho tena, hiyo hairudiwi. Sasa jambo hilo lilizidi sana kwamba imefika miaka 2 mshikaji hajawahi kabisa kushiriki tendo na mkewe ndani ya miaka 2. Sasa bibi anaona jambo hilo limefika shingoni, anaona amshirikishe mtu wake wa karibu, labda atampa ushauri. Drina anamwambia kwamba sometimes kutokana na kuishi kwa miaka mingi kwenye ndoa kuna vitu kashavizoea kutoka kwako, inabidi ujiupdate na uweke vionjo ukiwa on bed na mumeo atavutiwa na wewe, asijiweke kama gunia la mkaa lililobebwa na kuli. Basi bana, bidada leo kajiweka sawa kumsubiri mumewe, mixa kuvaa nguo za mitego, na leo bidada akampania kinoma, yani anataka kumuonesha kama kungu wake atoke gungu la mbali wapi mboto, bali anatoka TA mapenzi alipozaliwa. Kweli bana, mwamba kaingia hadi hapa, mtoto wacha afanye madodi yake hapa na pale, na bidada anamtaka mumewe aje kitandani wapeane haki ya ndoa, ila mumewe anasema hilo jambo hataki cause kuna mambo yamemchanganya kazini, kwa hiyo afanye mpango amletee bia zipo kwenye friji, apige akili yake ikae sawa. Do, bibi akawaka kinoma na kumwambia hayo mambo ya kila siku ya kumchanganya hadi yeye apate haki yake ya ndoa inamuumiza sana. Bidada akazila, hata hizo bia hataki kumletea, na bidada akatoka kabisa hapa. Sasa Yasmini yupo kazini, anakuja bidada huyu hapa kuita Nadia, ila anaonekana wanafahamiana sana. Huyu bidada huwa anakuja hapa mara kwa mara. Yasmini anamuuliza leo nikusaidie nini? Nadia anasema naomba unisainie karatasi zangu ili nipokee mkopo wangu. Yasmini anazipokea na kuzikagua na kumwambia mbona bado hujatimiza vibali na documents zote ili ukabidhiwe mkopo wako? Nadia anasema ni kawaida yako kuniwekea vikwazo, ila sio mbaya, nipe vitu vyangu nisepe. Bidada anagewa vitu vyake na anapokea na kutimka. Sasa Yasmini yupo kwenye gari yake anapokea simu kutoka kwa Nadia, na Yasmini anasema kwamba kama angepitisha karatasi zake basi yeye angefukuzwa kazi, kwenye hilo amsamehe tu. Nadia anamwomba Yasmini aje kwenye baa moja ili wafanye mazungumzo, na Yasmini anafika hadi hapa na kukaa chini, na Nadia anasema nimekuita hapa sio kwamba nataka tuzungumze mambo ya ofisini kwako, ila nina jambo lingine kabisa yani. Yasmini anasema sema na kusikiliza. Nadia anasema leo ni siku mbaya sana, kuna mambo kwake yamemvuruga kinoma yani. Yasmini anauliza kwa nini? Nadia anasema yeye yupo kwenye ndoa, ila mumewe ni mtu wa hasira sana na huwa anampiga sana na kunakuwa na migogoro sana kwenye ndoa yao. Yasmini na yeye anasema hata kwake kuna changamoto sana kwenye ndoa yake, kwamba mumewe unywaji uliokithiri anashindwa kupata haki yake ya ndoa. Yani hapa Nadia kaja kutangaza msiba kwa maiti. Basi bana, kuanzia hapo urafiki wao ulishamili sana na kujikuta kwamba hawawezi kuwasaliti waume zao, na kutokana na matatizo yao walijikuta wameingia kwenye mapenzi ya jinsia moja. Do, bahati mbaya tumezaliwa kwenye dunia ambayo ndoa nyingi zinatawaliwa na historia za maex kuliko ukubwa na ubora wa baadaye yetu. Sasa leo Nadia alimuita Yasmin hadi hapa, kuna jambo wanene kidogo. Nadia anasema kwa kuwa aligombana na mumewe hadi kupelekea kutoka kwa mumewe na kuishi yeye mwenyewe, kama wiki moja iliyopita alikuja kuomba radhi na yeye akamsamehe, na anaona bora amwambie ukweli kuwa hisia za kweli zipo kwa jinsia mbili tofauti na sio jinsia moja. Kwa hiyo anamuomba waache kabisa kitendo alichokuwa anakifanya, waendelee tu na urafiki wao, watulie kwenye ndoa zao. Yasmin analikubali hilo. Sasa kama mwaka mmoja umepita, na leo kwenye klabu hii ya watu wazima kuna mrembo anaingia na kupanda jukwaani kutumbuiza na kucheza kimahaba, ila kuna mwamba mmoja anamwangalia sana wa kuitwa Jai, na alikuwa na marafiki zake. Inaonesha huyu mwamba anamfahamu vizuri huyu bidada, hadi washikaji zake wanamwambia aache kumshangaa sana huyu bidada. Sasa baada ya kurudi home, huyu ni bidada aliyekuwa anatumbuiza pale kwenye baa. Kumbe ni kweli alikuwa anafahamiana na Jai, na inaonesha wana mahusiano licha ya kazi yake kuwa ni unenguaje pale kwenye baa. Ila mwamba kaoa, ila hapa huwa anajipoza kutokana na ndoa yake wa ovyo, na anamwambia leo anataka apewe vitu kama alivyoviona pale kwenye jukwaa. Kweli bana, bibia kasaula na show ikapigwa hapa. Na leo mwamba Jai anaingia hapa kuomba utaratibu wa kupata mkopo kwenye ofisi ya Yasmin, na Yasmin anasema utaratibu ni very simple, na anampa karatasi za fomu za mikopo. Ila mwamba alitoa sifa kwa bidada huyu kwa tabasamu lake, kisha mwamba akatembea. Asubuhi ya leo bibi Yasmin anaamka na kupasa huku na kule kwenye kitanda hichi, ila mumewe hayupo hapa. Bidada anakuja jikoni, anamkuta mumewe yupo tungi lake kalala chini. Yasmin anaamua kumwagia maji na mwamba anaamka. Bibi anasema kachoka kusikia kwamba msamaha kama kufanya hawafanyi, hadi kulala kitandani pamoja imekuwa kwake mtihani. Bibi anampa kipeperushi cha kwenda soba kupata matibabu na bibie anaamua kutimka hapa. Na leo Yasmin yupo kwenye supermarket moja akiwa ameshika simu yake, anagongana na Jai na wanaomba na msamaha hapa, kisha mwamba anampa hongera zake za kupendeza, kisha bidada akasepa eneo hili. Sasa Yasmin anafungua kikefu eneo hili na yuko na rafiki yake na kugeana pongezi, kisha Drina anaondoka. Haijachukua punde anaingia Jai Na kumpa zawadi na kumpa maua, na bibi anasema kuwa yeye yupo kwenye ndoa, na Mwamba anasema je, hafai kumpa zawadi mwanamke mzuri kama yeye? Kisha Mwamba anampa hongera ya kufungua eneo hili, na siku ya leo anafungua rasmi kefu hii, na Mwamba hadi night hii anampeleka sehemu hii na kumwambia kuwa anastahili kupata zawadi, na Mwamba anampa zawadi ya nguo za ndani. Bidada anasijaribu, kisha Mwamba anamwambia azame kwenye jakuzi la maji moto na maji baridi apumzishe mwili wake, yeye anatoka atarudi kama masaa mawili yajayo. Bidada baada ya ukame mrefu alishindwa kujizuia na kumwambia mshikaji asiondoke, ila Mwamba alimwambia leo ni siku yako tu, amwache yeye aende kukutana na marafiki zake. Bidada anasema anasisitiza aingie kwenye jakuzi waoge wote. Basi bana, msondo na ngurumo ulipigwa kwenye jakuzi hili. Na leo Mwamba yupo kwenye mjengo wa huyu bidada ambaye anacheza kwenye klabu. Bidada anasema kwamba kwa kuwa yeye na mkewe wapo kwenye mazingira mazuri, kwa nini asimuache? Maana akachoka kutumika kama banki kisirisiri. Bidada anahitaji kuishi na mshikaji. Mwamba alinyanyuka na akawaka kinoma, yani hataki kabisa kumzungumzia mkewe na anaomba asirudie tena. Kisha Mwamba akatembea. Na leo Mwamba anakuja kwa mkewe, anakuta polisi anatoka ndani na kumwambia mke wako nimemwacha anaoga. Inaonesha wanafahamiana na huyu Mwamba. Sasa kumbe huyu Mwamba mkewe ni Nadia ambaye ni rafiki yake na Yasmin, ila huku mshikaji anajulikana kama Dri, ila kule anajulikana kama Jai. Sasa kwa bidada anamwambia kutokana na mambo unayoyafanya kinyume na sheria, kozi mshikaji amefungwa kifungo cha nje, kuna masharti na kuna vitu hatakiwi kufanya, na kumuuza mkewe kwa Mwamba aliyetoka yule polisi. Kwa hiyo yule Mwamba ndio anapiga mipango hapa hadi mchizi amalize kifungo chake cha nje. Sasa bidada anasema amechoka kufanya hivyo, inabidi mshikaji atulie, afate vigezo na masharti tu kuliko kutoa rushwa ya ngono. Mwamba akakiwasha kinoma hapa, anaona kama kaletewa dharau mbele ya mkewe, kaonekana ajelewi. Kisha Mwamba akatembea. Sasa leo Terry kamuita mkewe cause tokea siku ile alivyoambiwa kuwa aende soba kupata matibabu, bibi aliamua kuondoka kuishi kwake, na leo Mwamba anasema kashaanza kujirekebisha na anamwomba msamaha, kila kitu kiwe sawa. Wanafurahi pamoja na kupeana kiss. Leo ofisini kwa Yasmin, bosi wake anasema kutokana na Terry kuja kama wiki moja, alikuwa anakuja mara kwa mara na maua hapo nje. Je, kuna tatizo? Bibi anasema hakuna tatizo, kila kitu kiko sawa. Basi bana, bosi anatoka nje na Jai anaingia hapa. Mwamba amekuja hapa anataka kuongea na kuyamaliza yeye na Yasmin, cause Yasmin anasema wakatishe uhusiano wao cause yeye kaolewa. Mwamba anaeleza sana jinsi anavyompenda, ila ndio hivyo anatimuliwa na Mwamba anasepa. Sasa leo bibi anamsubiri mumewe ili waingie mchezoni, na bibi ndio hivyo kajiandaa kweli, ila akakaa muda mrefu kumsubiri Mwamba. Hata alipompigia simu kapata taarifa kwamba Mwamba kapitia kwenye mambo yake yale yale. Jai yuko zake kwa mchepuko wake wa klabu, anapata SMS kutoka kwa Yasmin kwamba anamuhitaji. Mshikaji anamwacha huyu bidada, na bidada anasema kwamba leo alimwambia wanalala wote asiende job. Mwamba anamwambia shida yako ni pesa, chukua pesa. Kisha mshikaji akatembea. Jai anakutana na Yasmin na wakalala wote na wakapanga kuoana kabisa, na kila mmoja amwache mpenzi wake, yani Yasmin aachane na Chapombe na mshikaji aachane na mkewe. Leo bidada aliamua kuambia familia yake kuwa kwa sasa ameamua kudai talaka yake kabisa kwa Terry. Sasa mtoto wake mmoja alimaindi sana, kwa nini anataka kumwacha mshua wake? Baba yake na bidada wanaamua kutoka pembeni kuyazungumza. Mzee anasema akafanya maamuzi mabaya sana, hata kama mumewe alikuwa ni mlevi alitakiwa yeye ndiyo amweke sawa. Bidada anasema kwa sehemu ilipofikia anaona hayo ndiyo maamuzi yake sahihi. Mzee anasema yeye na mama yake waliishi kwenye ndoa ndani ya miaka 40, aliyakuwa mama yake alikuwa ni mlevi. Bibi anasema sawa, ila wao walimlea ili awe na uamuzi mzuri kwenye maisha, na kwa sasa hicho ndicho alichokiamua. Mzee akasema hana pingamizi tena kwenye hilo. Sasa leo Mwamba Terry anakutana na mke wake. Mwamba anaomba msamaha sana kuwa kashaanza kuwa sawa kwa tiba hiyo ameanza takriban miezi miwili sasa, ila bibie moyo wake ulishagoma mazima, anasema atie saini kwenye karatasi za talaka tu. Mwamba kwa unyonge anatia saini. Ulevi wake leo unamkosesha mke aliyakuwa bado yuko moyoni mwake. Da, inauma sana. Je, anakuja kwa mkewe anamkuta yule askari yuko spidi sebleni katikati ya mchezo na askari anasepa. Mwamba kaja hapa kumpa talaka mkewe asaini mchezo ili uishi kabisa. Bidada hataki kusaini, ikatokea mbungi ya maana hapa hadi bidada akataitiwa na akaambiwa atie saini na akatia, kisha Mwamba akatembea. Basi bana, ndoa ikapita. Sasa leo Mwamba anamwambia mkewe kuwa kuna mshikaji wake leo ni siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo wajumuike wote kwenye party pamoja kwenye klabu fulani hivi. Bidada anasema ondoa shaka. Sasa wanaingia kwenye hii klabu ambayo bibi alikuwa anatumbuiza, ambaye ni mchepuko wake mshikaji. Aliwaona sehemu ya party na yeye alikuja kujumuika nao. Mwamba akamtambulisha kwa huyu ndiyo mke wangu. Hii pisi akamchukua Yasmin mpaka VVIP waende kupata kinywaji, ila hii pisi ilimwekea vidonge kwenye kinywaji, na kilichotokea hapa siwezi kuelezea na wala kukionesha, ila kwa ufupi tu walishiriki tendo wote watatu kwa pamoja, yani Jai, Yasmin na hii pisi. Sasa leo Yasmin yupo kwake asubuhi hii anatumiwa video na ile pisi jinsi walivyofanya na video za nyuma kipindi walivyokuwa wanafanya yeye na Jai, na hata walivyokuwa kwenye hii ndoa bado mchizi alikuwa anaenda kupiga Na kutumiwa screenshot za SMS Mwamba alivyokuwa akiomba. Kikanuka sana kwenye hii nyumba, jamaa inabidi aombe msamaha tu. Bidada akaamua kutoka na pisto na kumwambia mshikaji atoke haraka sana kwenye nyumba yake, na mshikaji akasepa. Sasa Yasmin anapokea pigo kubwa kuwa mzee wake amefariki na wapo makaburini kumzika mzee, na Jai anajitokeza hapa kumpa pole Mixa kusameheana. Sasa leo Yasmin kapata mwaliko kuja kwa rafiki yake Nadia, anaamua kuja na mumewe hapa. Sasa Yasmin anamwambia Nadia kuwa ameolewa na mwanamume mwingine, lakini Nadia baada ya kumuona Jai tu kikanuka kinoma, na ndio likaja kugundulika jina lake sio Jai, kumbe ni Dri. Nadia alitoa maovu yote ya Mwamba. Bidada Yasmin tokea siku hiyo hakutaka kabisa kuongea naye tena wala kuonana naye, na hataki tena ndoa, kama vipi ivunjike tu. Mwamba alijitahidi sana kumbembeleza ila ilishindikana. Kuja hadi ofisini kwa bidada kuanzisha vurugu, kumbe Mwamba kashazama kabisa kwa huyu bidada bwana. Mwamba anaona atoe hongo kwa mabosi zake ili afukuzwe kazi Yasmin, na leo anaitwa ofisini na bosi wake na kuambiwa kuwa kampuni imegundua kuwa yeye anatoa mikopo feki na kuziweka pesa hizo kwenye akaunti nyingine. Kwa kitendo hicho anasimamishwa kazi hadi watakapobaini kama sio kweli. Do, kweli Mwamba kaamua kumwaga ugali. Na leo Mwamba anatuma watu waende kumuua kabisa huyu bidada. Na leo Yasmin anarudi home hapa, anashambuliwa kwa kupigwa risasi na anakwenda chini. Anajitahidi kuomba msaada, anawapigia watoto wake na wanawai na wanampeleka hospitali. Mzigo unaishia hapa. Mzigo unaitwa He Played Me ya 2021. Pia uko namba mbili yake ya 2022. Pia nitakusogezea hapa next video. Je, nini kilitokea? Yasmin alikufa au yuko hai? Na nini kitafuata kama yuko hai? By the way, hii ni story ya kweli kabisa. Sauti uisikiayo ni ya Khalifa Kiliware, Young Genius hapa, niliofeli mathematics. Imeandaliwa na acontinuer Kizinga. Pongezi sana kwa wewe ulioitazama video hii mwanzo mpaka mwisho, na wewe ndo kama mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tunakuomba subscribe, like, share na comment. Niambie umeonaje mzigo huu. Comment yako ni ya umuhimu sana kwetu. Tunapatikana TikTok, Instagram, Facebook, Telegram na X kwa jina letu la 255 nyumbani. Pia tuna group la WhatsApp, tumekuwekea links zote hapo chini. Asante, bye bye.